NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tumepata fursa ya kufanya hili jambo la usafi katika visiwa vyetu ambao ni jambo kubwa sana katika nchi yetu, na tumeanza katika wilaya hii yetu ya Kigamboni. Lakini kubwa zaidi katika mambo ambayo tumekutana naye ni kwamba tabia ya watu kuchimba mchanga katika bahari, athari yake ni nini? Unakumbuka pale katika barabara ya Barack Obama pale tumejenga ukuta ule kwa ajili kuzuia maji yasije katika barabara. Sasa kitendo cha kuendelea watu kuchimba mchanga katika bahari, maana yake inaenda kuathiri zaidi swala zima la kimazingira. Jambo hili halikubaliki hata kidogo, na mwisho wa siku hata hizi eneo za fukwe zote zote zitaharibika. Kwa hiyo ofisi yetu yenye dhamana ya kusimamia mazingira tunapiga marufuku jambo hilo lote la uchimbaji wa mchanga katika eneo la bahari. Na katika hili niwaagize watu wangu wa NEMC waendelee kufuatilia. Aki imani yangu kamati zetu za usalama katika wilaya zote zinazosimamia katika maeneo hayo zitaweza kufuatilia kwa karibu zaidi. Lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha tabia hii ya uchimbaji mchanga katika bahari ambayo inaenda kuharibu kabisa swala zima la bahari yetu na mwisho kusababisha mmomonyoko ambao hatutarajii, tutasema kwamba jambo hili liwe ndio mwisho sasa kuanzia leo hii. Jambo hili niseme kwamba ni jambo ambalo linakukera na mwisho wa siku niseme kwamba litaharibu hata nchi yetu, hata ajenda ya utalii, watu wanakuja kutalii itaonekana kwamba sio rafiki katika upande wa utalii. Kwa mujibu wa sheria yetu ya mwaka 2004 sura namba 191 imeainisha swala zima la katazo la kuharibu mazingira, na yeyote ataifanya hivyo kwa mujibu wa sheria ambayo enforcers wetu ambao NEMC ambao ndio taasisi ambayo inasimamia wataainisha vifungu vya sheria vyote ni nini mtu anaweza akaingia katika swala zima kama endapo amefanya uharibifu wote wa mazingira. Kuna sheria na kanuni ambazo zinaongoza. NEMC wataendelea kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.